Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesema hayo hii leo Julai 18, 2024 aliposimama kusalimia wakazi wa Momba, Tunduma mkoani Songwe, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kikazi kwenye mikoa mbalimbali hapa nchini.
Tunachokikusanya hakiendi mifukoni kwetu. Haya yote mamiradi mnayoyasikia ni pesa tunayoikusanya kwa njia ya kodi, kwa njia ya tozo, na wakati mwingine haitoshi, tunakwenda kukopa. Tunakopa kwenye mashirika ya kimataifa, tunatozwa riba kwenye mikopo. Kuepukana na hilo, lazima tukusanye pesa yetu ndani. Kwa hiyo niwaombe sana, pamoja na changamoto zilizopo ambazo nimesema serikali tunazifanyia kazi, lakini nanyi ndugu zangu wafanya biashara, popote pale ulipo, lipa kile unachotakiwa kulipa.
Awali akizungumza, mkuu wa mkoa wa Songwe Daniel Chongolo amesema kuwa mkoa wa Songwe licha ya kwamba serikali inaendelea kuweka mazingira bora ya elimu, lakini changamoto iliyopo katika mkoa huo ni mimba za utotoni.
Mheshimiwa Rais, tuna changamoto, na changamoto hizo ni za kwetu sisi, wala sio za huko juu. Changamoto ya kwanza ni mimba za utotoni, na tusiposema tutakuwa hatutendi haki, kwa sababu Mheshimiwa Rais unatuletea fedha nyingi. Fedha hizi zinalenga kuwawezesha vijana wetu kupata elimu bila usumbufu, elimu isiyo na gharama kwa mzazi. Lakini changamoto ni vijana wengi wanakatishwa fursa yao ya kupata elimu kwa sababu ya mimba za utotoni. Naona aibu hata kutaja takwimu hapa Mheshimiwa Rais, lakini nikuhakikishie umetupa dhamana na sisi tuko timamu. Nimekaa hapa, huu ni mwezi wa tatu, nimeshapita robo tatu, almost 85% ya kata zote kwenye huu mkoa. Tumekaa kule chini, tumezungumza. Nikuhakikishie baada ya mwaka mmoja utaona tofauti kubwa, Mheshimiwa Rais.
Naye mbunge wa jimbo la Momba Condester Sichwale akatoa rai kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mama, ulipokuja pia kule wakati unaniombea kura, tulikueleza jambo moja, ni kuhusiana na geti la forodha. Mama, mkusanyiko mkubwa pia ambao tunauona hapa Tunduma, kutoka hapa tulipo Tunduma kwenda jimbo la Momba ni kilomita 50. Kuna njia nzuri ambayo inaingia nchi ya Zambia. Tungeweza kupata geti lingine la forodha la hapa Tunduma likawa main na lile lingine likaongezeka. Licha ya kwamba tutaondoa msongamano mkubwa hapa Tunduma, lakini tutaongeza mapato kwenye halmashauri ya mji wa kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Momba, lakini pia tutaongeza ajira zisizo rasmi kama tunavyoona hapa Tunduma, watu wengi wamekuja kujitafutia riziki kwa sababu ya lango la SADC. Lakini pia mama, tutapandisha GDP kwa sababu tutaruhusu magari mengi yaweze kuingia, na kwa sababu umeendelea kuboresha bandari kule Dar es Salaam.
Mheshimiwa Rais, hapa wanatumia mbegu aina ya tembo, wanatumia aina ya pundamilia na mbegu zingine za mahindi. Jana umenipa maelekezo, msimu ujao wa kilimo tuanze kutoa ruzuku ya mbegu za mahindi ili bei ya mbegu ya mahindi ishuke, na tutatangaza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 bei mpya ya mbegu ya mahindi ili tuweze kuwapatia wakulima mbegu za mahindi zenye bei ya ruzuku. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais ameyatoa siku ya jana.
Lakini leo hii nimesema hapa nikiwa na faraja kubwa sana kuwaeleza wananchi kwamba shida kubwa ambayo Mheshimiwa Rais alikuta ya NIDA imepungua kwa kiwango kikubwa. Nataka niwahakikishie mbele ya Mheshimiwa Rais hapa kwamba tunakwenda kuimaliza.
Kisa Daniel, EATV.
Tuelekee huku. Wananchi wa kijiji cha Madaha kipo katika wilaya ya Chemba mkoani Dodoma wameanzisha ujenzi wa zahanati ya kijiji chao kupunguza adha ya vifo vya mama wajawazito na watoto.